Asilimia 40 ya lugha zinazozungumzwa duniani ziko kwenye hatari ya kuangamia kutokana na ukosefu wa wazungumzaji wa lugha hizo. Miongoni mwa lugha hizo nchini ni Yaaku, Elmolo, Ogiek na nyingine ambazo ni za jamii za asili, hali iliyochochea kuanzishwa kwa mpango huo uliozinduliwa siku ya kuadhimisha lugha ya mama duniani.
Ah, nice.
Sasa nitawafunza kidogo mpaka muelewe kidogo.
UNESCO in 2016 declared 16 languages to be critically endangered, to be in danger of disappearing completely because of them not having the ability to speak fluently their language. Yaaku is one of them. And so this day is very significant, it's very important in the calendar of the country and the globe, because we are visiting them, we are observing what they are doing to try and revive, teaching their young ones how to try to revive their culture, their languages, so that they don't get subsumed by the surrounding communities.
This is a learning center, center of hope. We do learn these small kids here so that they can come up with a strong stakeholder of how to know our language.
Washikadau wanaopigania haki za watu walio na ulemavu humo nchini wanashinikiza walemavu kushirikishwa kikamilifu, kutobaguliwa kwenye nafasi za ajira pamoja na kuwezeshwa inavyostahili. Wakizungumza kwenye kongamano dogo la walemavu hapa Nairobi.